I have a message for you. God has sent me to you. I have a message for you. God has sent me to you. Listen, them say, them tell you, say you can never be the one. But God say, make I tell you, say now you him choose in 1 month, in 1 week. You will sing a new song in 2 days, lesser than you will hear. Congratulations, you have seen the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, I will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. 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 See what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Them say that I can never be the one. But I say that God is greater than the man. Alpha and Omega. Beginning and the end. And I will come back with a new song to sing. God is good. Sing anyway. I will sing a song of praise forever and ever. I'll be here. Congratulations, you have seen the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you have come back with a new song to sing. My God is good. Oh, yeah. Yes, I will come again with a new song of praise. My God is good. Oh, congratulations. Congratulations. See what the Lord has done for me. Congratulations. My God is good.
Congratulations, time for jubilation. Congratulations, no more tribulation. I'm bringing you cannot refuse. I say you cannot lose. Oh, congratulations, you have seen the glory. I am lifted up your name. I bring you testimony.
Congratulations, you have seen the glory 1 week, you will sing a new song. 2 days, lesser than you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. Congratulations. Oh, congratulations. See what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Them say that, you can never be alone. I sing, I sing that. God is better than that. You come back with a new song. In many ways, I will sing His faithfulness forever and ever. Congratulations, I have seen the glory of God. Congratulations, He has done it for me. And I have come back with a new song to sing. My God is good. Oh, yes, I will come again with a new song of praise. My God is good. Oh, congratulations. Congratulations. See what the Lord has done for you. Congratulations.
Congratulations. Time for jubilation. Congratulations. Time for jubilation. I bring you the message
Katika mti anaamua kusonga mkono juu kujiandaa kwa ajili ya kutoa upanzi wa mti.
You will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations.
Huyo ni mgeni wetu wa heshima ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya shule, anaongoza hafla ya upanzi wa mti wetu siku ya leo. Thank you, our chief guest. Wacha mti huu uwe mti wa manufaa katika shule yetu siku ya leo, na wacha ibakie kumbukumbu kuonyesha ya kwamba siku ya leo tulikuwa na hafla kama ino.
I have a message for you. God has sent me to you.
Baada ya kuipandisha bendera yetu, tutaongozwa na bandi yetu siku ya leo kwa wimbo wa taifa.
Congratulations. I have a message for you. God has sent me to you. I have a message for you. God has sent me to you. Listen, them say, them tell you say you can never be the one. But God say, make I tell you say now you him choose in 1 month, in 1 week. You will sing a new song in 2 days, lesser than you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has
Baba, katika jina la Yesu Kristo tumekuja mbele zako adhuhuri ya leo. Asanti kwa sababu ya kutujalia siku hii. Kupanga tu tulipanga kupanga, bali wewe ndio umefanya siku hii ikamilike. Tunasema ni asanti kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Neno lako katika kitabu cha Methali 6 na ya 13 inasema ya kwamba tukabidhi kila chochote ambacho tunafaa kutenda mbele zako, nawe utafanya mipango yetu yote ikamilike. Kwa hivyo tunakabidhi siku hii ya leo mbele zako, tunapoleta watoto wetu ambao wanahitimu kwenda katika hiyo darasa lingine mbele zako. Pia nasi wazazi pamoja na walimu wetu na wageni wote ambao wametutembelea siku ya leo pamoja hata na baadhi yetu. Mungu wangu, twajiweka mikononi mwako. Tunaomba ya kwamba uingilie kati katika jambo lolote ambalo tutatenda mahali hapa. Maneno yote ambayo itanenwa mahali hapa, mahubiri ama maombi, chochote ambacho kitatendwa mahali hapa tunakukabidhi mikononi mwako, kwa sababu tunajua kwamba wewe ukituongoza hatutapata kukosa kutokuwa na mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa na mipango yote ambayo inaweza pangwa kutoka nje ya neno lako, kwa sababu tunataka kuona ukamilifu wako unaotokana na wewe. Tutasema ni asanti kwa wakati huu tunapoanza hadi tutakapomalizia. Tutasema ni asanti kwa kutupatia neema ya uwepo wako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Wamesema nichukue nafasi hii nitambulishe wafanyakazi wa shule. Nitaanza kutambulisha kwanza walimu, alafu na wengine. Bwana Yesu.
Praise God once more. Bwana Yesu asifiwe tena. Mliega aciari? Okay. Mimi ni mwalimu wa hawa watoto wazuri, hawa wako hapa chini, hawa wako hapa mbele wadogo. Na ningetaka kusema niko na wanafunzi 23 na wote ni watoto wazuri. Kwanza ningeuliza wazazi wajipigie makofi kwa sababu ya kazi nzuri wamefanya. Tumesaidiana sana nikiwa hapa na nyinyi mkiwa kule nyumbani. I'm sure mnaweza niambia ama mnaweza sema ni ukweli. Is this true? Eh? Mmeona wamefanya kazi nzuri? Eh? Wale wote wako hapa wana graduate pia wataenda grade PP1 next year. Hakuna mwanafunzi anabaki nyuma. Hawa watoto wote wakiingia Januari, kuna wale waliingia Januari, kuna wengine waliingia hapo katikati, lakini wamefanya kazi nzuri sana. Hakuna mwanafunzi amebaki nyuma. Watoto, jipigieni makofi pia nyinyi mmefanya kazi njema. Unaona wanajua kurespond. They know they are in school. And naweza wahimiza tafadhali, don't pull out your children. Next year bado niko na wao, nitawasukuma hadi wafike PP2. Tafadhali, tafadhali msiwapeleke pahali pengine, wabaki papa. A good foundation ni nzuri sana ya mtoto. Juu hata wakati utafikiria maybe something else, huyo mtoto atakuwa na foundation njema na hata akienda pahali pengine atakuwa tu mzuri. Barikiweni sana.
Praise God. Praise God again. To start with, I love the little children. Vile Mungu ananipenda na mimi nawapenda. Haya, last term walikuwa wanane, 8. Kuna mmoja alitransfer, sio sababu eti baya, ni mzazi alihama akaenda area nyingine, so unaona angeenda na mtoto, so wako saba. Na hata kama wako saba, na waona wakiwa kama hilo darasa ina watoto 20, sababu wote wametoka kwa Mungu, ni kweli.
So tunakuwa na masomo sita. Kuna hisabati ndio tunaita maths, kuna namba, kazi ya namba, kuna ya music, kuna ya environmental. Kwanza hiyo ndio inachukua thimu yote, sababu mtoto sasa unamueleza kulingana na pale yako, ndio mtoto aelewe. Lazima anaona picha iko karibu, kama kuna maua mtoto, hiyo ndio theme ile inachukuliwa. Kutoka hapo ni habari ya Mungu. CRE of course wanasoma, sababu kila kitu tunaongozwa na Mungu. Aya, kwa hayo masomo yote naona wako sawa vile pale niliwachukua. Sasa mwaka umeisha, wanaelekea PP2. From sound, wanaanza na sound kutoka A hadi Z, na wakishasoma hizo zote then wana recognize. Ni kusema ukigusa kama ni ha, anakuambia hiyo ni ha. So unaona tayari ameelewa. Kutoka kwa sound ndio tunaenda kwa hizi mbili tunashikanisha, ndio umtayarishe huyo mtoto kusoma. Hizo ndio tunaita syllable, zinasomwa zile tunaziita a, e, i, o, a, hizo ndizo vowels. Tukaendelea from there, wamesha join, ndio akuwe na words kwa hizo syllable zote hadi za ba hadi za za, hivyo hivyo. So walianza kujoin the short words ndizo zi make sentences. I'm glad because tuseme almost all of them isipokuwa ni wakuwe ni wawili, na sio eti hawajui, lakini si unajua sasa wanafaa watiwe bidii kidogo wakati wa likizo hivi, ndio wakija sasa nikiwakumbusha wanakuwa wako pamoja, eh? So they even read the short sentences. So nashukuru Mungu sababu amewaweka that far. Ukija kwa hisabati, hizo ndizo zinakuwa muhimu sana, hiyo ya reading, ndio mtoto akisha nawiri kusoma akiwa foundation hii ya chini, akienda kama ni kuandika composition akiwa 4 5, naona alishasoma reading yuko sawa. So ni muhimu kwa foundation. Aya, namba wako wamesoma, wamefanya hesabu zile dogo dogo ya kuhesabu na ya kuondoa. Hapo pengine sasa wakiingia kwa PP2 watakuwa wamenawiri kabisa. So yote ni shukurani kwa Mungu na nyinyi wazazi tumeshikania Mungu mbele. Asante sana. Haya.
Our director, guests, teachers, parents, and most importantly, our graduating classes, good morning. It's an honor to stand before you today as a teacher to celebrate this remarkable success. We have had a great joy of watching you grow from your first day here into the remarkable learners that you have become today. We have seen your ability grow each day. I remember a time when some of you found certain challenges a bit difficult, but look at you now. You have not only overcome those challenges, but also you have thrived. Your achievements in classwork, arts, and in sports have filled our school with energy and pride. Each of you is talented, and we are so proud to have assisted you in growing your competency. Today is an ending, but it is also a beginning. After this ceremony, I hope you will carry with you all the lessons we've learned together, not just from textbook, but from each other. You've learned the importance of perseverance, compassion, and the joy of discovery. We've taught you to be strong, but we've also taught you to be kind. The years ahead are full of opportunities. There will be new challenges, but remember that every challenge is a chance to learn and to grow. Always believe in your ability to make a positive impact. To the families and friends gathered here today, thank you for your support. You have been a source of strength for these graduating children, and we thank you for sharing your children with us. And to the graduating classes, go forth, dream big, and make us proud. The future is yours to shape, And we have no doubt you will do amazing things. Congratulations, class of 2025. Thank you all.
Makofi kwa madam. Simba alikilia. Nikubalie niite wanafunzi wa PP2 wale ambao wana graduate wasimame hapa. Kama uko PP2 una graduate leo, simama hapa. Mzazi, toa maua yako ama ua lako kwenye mkoba wako unapovalisha mtoto wako.
I have a message. Congratulations. I have a message for you. God has sent me to you. I have a message for you. God has sent me to you. Listen, them say, them tell you say you can never be the one. But God say, make I tell you say now you him choose in 1 month, in 1 week.
Hao ni wazazi wa grade 1.
Tumeuona mkono wake Bwana. Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda. Ni kweli wewe muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha. Ukisema umetenda. Israeli, uliwavusha.
Wazazi, tuokoe muda, valisha mtoto maua grade 1.
Yote waombayo, ikiwa umependezwa.
Unavalisha mtoto wako ua.
Hakika wewe ni
Asante Madam Elizabeth. Thank you. Maana hii ndio siku yake. Asante Mama George. Thank you. Chukua muziki jamani. Aya. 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 Bella Magi, George Kang'ethe, Casey Njoroge, Ashley, grade 3. Wazazi wa grade 3 msiniangushe. Tuokoe muda. Chukua muziki bwana. Bella sioni akicheza na sijui amepeleka wapi kofia. Asante Mama Ana. Thank you.
Congratulations, see what the Lord has done for me. Congratulations.
Congratulations, time for jubilation. Congratulations, no more tribulation. I bring you good news where you cannot refuse. Oh Lord, I told you with Christ say you can never lose. Oh God, woman, man, I beg you give me your attention. Very, very soon you will share your testimony. One by one you will tell your testimony. Bigger than money, we say sweeter than honey.
Congratulations, you've seen the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. Your God is good. Oh, you will come again with a new song of praise.
One day
God is good. Oh, congratulations. Congratulations.
say you will come back with a new song to sing. My God is good. Oh. Tell it to one, you I go tell it to all. Sit down on the rhythm like a king on a throne. All I butcher boy alongside the day. Two are we together in a celebration.
Message for you. God has sent me to you.
Kwa hivyo tukiwa katika hiyo hali tuwapigie makofi wote jamani. Nitamkaribisha
Sent me to you.
anapozipeana ama anapopeana vyeti hivi kwa wanafunzi wafuatao wa grade ya 4. Aliye na picha, mzazi pia unaweza kuja, mzazi wa Mercy.
Them tell you say you can never be the one.
Karibu director.
God say, make I tell you say.
Hakuna muziki?
Tumpigie makofi. Asante Mercy. Atafuatwa na Franklin Fundi Wambui. Wapi makofi jamani?
Nimekuja kusema
Franklin, asante. Asante.
Nimekuja kusema asante.
Atafuatwa na Benson Ngige Gatuna.
Asante kwa wema wako na fadhili zako Baba.
Benson Ngige Gatuna.
Mimi nimekuja kusema asante.
Atafuatwa na Queen Salome. Queen Salome. Queen Salome. Tuwasindikize na makofi ya polepole tu jamani. Queen Salome, asante director. Atafuatwa na Grace Wanjiru Wambui. Grace afuatwe na Alain Gaki Joyce. Alain Gaki Joyce. Alain Gaki Joyce. Afuatwe na Joseph Kairu Karanja. Joseph Kairu Karanja. DJ Joseph Kairu Karanja afuatwe na Casey Robert Njoroge. Casey Robert Njoroge. Makofi jamani. Kwa hivyo nitauliza director arudi aketi. George Kang'ethe Kariuki. George Hannah Wambui Mwangi. Hannah Wambui Mwangi. Maggie Bella Waithera. Maggie Waithera.
Umenifunika na neema yako, tena umenifadhili mimi, umeondoa vizuizi kwa mkono wako Baba umenibariki.
Asante. Chukua muziki jamani.
Umenikumbuka mimi, umeondoa vizuizi kwa mkono wako Baba umenibariki.
Asante. Sasa niite Ashley Wangari, baba yake anapokaribia asaidie Ashley kwa cheti chake siku ya leo. Ashley Wangari pamoja na wale ambao wamekuja kuionea siku ya leo. Huyo ni Ashley. Huyo ni Ashley. Niite mwanafunzi anaitwa Maggie Bella arudi hapa. Maggie Bella. Maggie Bella, our academic leader. Kuna maua bado iko huko, bado wazazi wanahitaji. Salimia chairman Maggie na usimame hapa. Ndugu yake amepika. Na huyo ndio mdogo kwa Bella. Niulize chairman apate kuketi chini, niulize mwalimu Ben, our head teacher Child of God A, kapeane vyeti vifuatavyo. Mwalimu Ben, karibu. Alphonse Nderu Wangari. Alphonse Nderu Wangari. Afuatwe na Liam Kang'ethe Waithera. Alphonse. Sante Alphonse. Atafuatwa na Liam Kang'ethe.
Holy Ghost of God. Thank you.
Alice Muthoni. Alice Muthoni.
Uliyoyatenda kwangu ni mengi,
Alice Muthoni.
shuhuda zako hazielezeki.
Alice Muthoni.
Umefanya lile, umenipa jina Baba, kushukuru.
Favor Njeri Njoroge. Favor Njeri Njoroge.
Uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda hazielezeki.
Amebahatika ni mbili.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba,
Afuatwe na
kushukuru.
Sara Wambui Waithera.
Nimekuja kushukuru.
Sara Wambui Waithera.
Umefanya mengi, wewe nipokee, nikulipe nini kwa yote Baba.
Niite asante mwalimu Ben, niite madam amalizie kupeana certificate. Ives Njoki Ng'ang'a. Ives Njoki Ng'ang'a. Kuna
Mwambie tena baraka zako.
Abigail Muthoni Karanja. Abigail Muthoni Karanja. Olivia.
Wanjiru Mburu. Olivia Wanjiru Mburu. Olivia Wanjiru Mburu. Gift Oyaro Francis. Gift Oyaro Francis. Gift Oyaro Francis. Gift Oyaro Francis.
Pokea ibada yangu, pokea heshima na utukufu.
Afuatwe na Alfaxad Kirathe. Alfaxad Kirathe. Alfaxad Kirathe.
Kwa kinywa chako tu mwadhimishe Bwana. Mwambie ninakushukuru kwa matendo yako makuu. Ninakushukuru kwa rehema.
Tujipigie makofi sote. Kwanza kabisa tushukuru wazazi kwa kujitolea kuhakikisha kwamba mtoto anakuja shule mwaka 2025 kila wakati kwa wasaa na anaifanya kazi ambayo mwalimu ama walimu wanawapea. Zaidi ya mno tumekuwa na mitihani mihula yote tatu, muhula wa kwanza, wa pili na muhula huu. Kwa hivyo kamati andalizi ya mtihani kuna zawadi ambazo imeandaa hapa, na bila kuharibu muda nitaita darasa baada ya jingine. Kwa hivyo nitaanza na playgroup, the best 3 end year 2025 exam. Position 3. Kabla ya kuita mtihani huo, nitasema kwamba Kiingereza ndicho kimefanya vizuri, tuwapigie makofi. Kifuatwa na literacy, hesabu na environmental. Tuwapigie makofi jamani. Mwanafunzi aliyeibuka mshindi kwa kile ambacho inaitwa creative art, Benedict Mugai with 95%. Benedict Mugai with 95%. Madam atampatia zawadi, Madam Deputy. Mzazi wa Benedict ako wapi? Tumpigie makofi. Tumpigie makofi. Yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kwa creative art with 95%. Position 3 overall in that class was none other than Anatalia Wachera. Yuko wapi? Tumpigie makofi Anatalia. Tupigie Anatalia makofi. Mzazi wake yupo? Mzazi hajakuja? Chukua kitabu bwana. Position 2, playgroup, Stephen Njoroge. Tumpigie makofi with exceeding expectations. Stephen Njoroge. Stephen Njoroge. Mzazi wake yupo? Okay, ameomba ruhusa. Position 1 is none other than Warren Njihia, exceeding expectation with 478 marks out of 500. Tumpigie makofi jamani. PP1, best learning area was number work, which recorded a mean of 98.57%. Tuwapigie makofi.
Position 3, Kaila Rirui Waweru. Tumpigie makofi, exceeding expectation 684 out of 700. Tumpigie makofi. Wake up.
Them say, them tell you say you can never be the one.
Position.
God say, make I tell
Wazazi tupige makofi, tuache uchoyo wa makofi. Asante. Mwanafunzi wa pili ni Amir Kabao, exceeding expectation with 695 out of 700 marks. Tumpigie makofi jamani. Position 1, exceeding expectation of 700 out of 700. Tumpigie makofi. It's none other than Timon Karanja. Timon Karanja. Timon Karanja. Timon Karanja. Asante. PP2, tupigie mzazi makofi. Integrated as a learning area was position 1 with 99.33, exceeding expectation. Tupigie mwalimu makofi. Position 1 overall, Olivia Wanjiru, exceeding expectation. Olivia, Mwalimu Ben, peana hii zawadi kwa PP2. Position 1, Olivia Wanjiru, tumpigie makofi. Position 2, Gift Oyaro, exceeding expectations again, tumpigie Gift makofi. Mwalimu Ben. Position 3, Alfaxad Kirare, exceeding expectations again, Mwalimu Ben. Grade 3, my class, not grade 3, grade 1. Position 3, Sarah Wamboi. Tumpigie makofi, nikaribishe our bomb chair apeane zawadi. Position 3. Position 2, Ives Njoki. Ives Njoki, position 2, exceeding expectations. Position 1, Liam Kang'ethe, exceeding expectations. Liam. Na Liam ana smile na hata makofi peke yake hamwezi mpea. Grade 3, my class, allow me to welcome my director to issue the following awards. Position 3, Hannah Wamboi, exceeding expectations. Hannah Wamboi, tumpigie makofi. Position 2, George Kang'ethe, exceeding expectations. George Kang'ethe. Naona vile huyu jamaa ana bounce. Wapi makofi ya George? And he's the only a boy who can write composition yenye inashinda shule yote. Next ni engineer Maggie Bella, exceeding expectations. Maggie Bella, our engineer. Maggie Bella, tumpigie makofi jamani. Grade 5. Grade 5. Grade 5, Caroline Wanjiru. Nikaribisha again director apeane zawadi kwa grade 5. Caroline Wanjiru, tumpigie makofi.
Kijana ya chairman. Kwa hivyo tutaendelea kama bado tunangoja grade 4. Kuna mwanafunzi yule ambaye akitumwa anaenda bila kulalamika, yuko tayari kuhakikisha kwamba shule ni safi, yuko tayari kufanya kazi ambayo walimu wamempatia. Nikubalie nimuite apate zawadi yake. KC Njoroge, tumpigie makofi. Yeye hanung'uniki na yuko tayari kufanya kazi ya shule. Tumpigie makofi tena. Grade 4, position 3, Grace Wanjiru. Oh, tupigie KC makofi jamani. Mwanafunzi ambaye ni mtiifu, yuko tayari anapotumwa. Position 3, Grace Wanjiru. Hayuko, utamchukulia zawadi. Karibu. Position 2, my head boy, you know yourself. Tupigie head boy makofi. Joseph Kairu Karanja. Position 1, my head girl, Alain Gaki Joyce. Best overall the year 2025, all the way from term 1 to term 3, none other than Maggie Bera. Maggie Bella. Maggie Bella, she's also our academic leader. Tumpigie makofi jamani. Nikubalie nikaribishe mwalimu mkuu aongee nasi kama shule. Baada ya mwalimu mkuu atatukaribishia mgeni wetu madam kutoka Impact. Baada ya mgeni tapata mwalimu mkuu Child of God A ambaye atatukaribishia direct.
Niheshimu itifaki zote wakiwa mabibi na mabwana. Naomba niwasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu aliye hai jifunza kusema amen. Praise God. Hallelujah. Nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa umbali huu. Haijakuwa rahisi sisi kufika tarehe ya leo, masaa haya na majira haya. Because I know kuna wale wameenda, including the prime minister alienda, somebody who was a billionaire, alikuwa na vitu kutushinda, si ndivyo? Kuna wale maskini wa hai pia walikufa, kuna wale wakati yetu pia walienda, but sisi hatujafanya chochote katikati ya mwaka kudeserve kufika siku ya leo. So we have every reason to thank the Lord because of this far. Secondly, I want to take this opportunity to thank the parents of Child of God B for the support you have given unto us. I have my speech which is written before I read it. Allow me put the following across. Chukue nafasi hii nishukuru yule mzazi ambaye alikuwa mtiifu, ambaye alikuwa cooperative kwa kazi za shule. The only thing mimi nilikuwa nahitaji was just school fees. So wewe mzazi ambaye ulipa karo kwa wakati, nataka nikushukuru sana. Umekuwa wa maana sana shuleni. The funny thing, leo wazazi ndio wanapiga kelele kushinda wanafunzi. Kindly wazazi, watoto waambie tutafanyanga tatu bora, waambie tatu bora. Yeah, tutaweka mahali tuwachape tatu bora, sivyo? So nilikuwa nasema ya kwamba nichukue nafasi hii nikushukuru wewe mzazi, umekuwa manufaa sana kwa shule, umetufanyia kazi ya maana. Mola huu sijakuwa na muda mrefu sana wa kupiga simu, and I think I'm among the few head teachers across the continent or across Kiambu County, if not Ndeiya, ambaye sijawahi fukuza mtoto nyumbani ni kwa ajili ya karo. So nipigie makofi. Ukiangalia kuanzia the other end to the other end, kuna watoto walinyimwa mtihani ya KNEC. Lazima ilikuwa nataka zero balance. So I'm among the only few parents Ambaye niliambia mwanafunzi si jukumu la mtoto kulipa karo. So it is not the duty of mwanafunzi kuzunguka barabarani up and down. And I also want to say Child of God is among the only few schools in Ndeiya ambazo sijaona watoto wakizurura. I do come very early in the morning hapa. I do always meet people from public school going home. Every day from the very first day ya kufungua shule up to today wa kufunga, wamekuwa wakifukuzwa, si ndivyo? But sisi haijakuwa tabia yetu, si kwa sababu wazazi wanalipa karo. If you invest in your child, at the end of the day we will harvest. But if you invest for your child, kuna mtu mahali amenunua sasa plot anaekea mtoto wake ako PP2. Amenunua mali kahari anaekea mtoto ako play group. Hiyo pesa weka tu kwa school fees. Kuna siku ataendesha gari lake mwenyewe. So before nimalize muda, allow me read my speech. And before that, nikuwe na apology ya director wa Park Hill Academy who was to be here with us. Ameomba apology through the phone because wana mtihani, ako na candidate class na pia ana graduation kesho. That's why ameomba apology. Is the chairman of Ndeiya Private School Association, also LIPSA, that is Limuru Private School Association. Wazazi, najua tumekamilisha muhula na kuna yule mzazi ambaye ana deni hapa, wacha niseme sivyo? Maybe anasema next term nitampeleka in another school. Kuna watu normally call kwa Biblia inaitwa lahana. Usikue mzazi ambao uta impact curse in your child. Kama hukuweza maybe due to one reason or another haukuwa na ability ama haukuweza kukamilisha karo yako, we still have another chance. Tuna muda mrefu. Over the holiday, I'm the only parent or I'm the only teacher ambaye anaambianga mzazi kama una shida ya kulipa school fees once, and I have one parent, sitamtaja jina but anajijua. Tulisema you can even pay 100 bob shilling per day. The only school that ina accept shilingi 100 kila siku. In that ikifika Friday, every Friday kuna peanga 500. Kuna mzazi anafanyanga hivyo na before the term isha anakuanga amecomplete na anajijua. So mpigie makofi. But wewe unataka kulipa 5000 at once, ikikuja mchama imekuja, unataka kula, unataka kwenda kunywa, walisema uji. Uru alisema uko kunywa uji. So tujikaze hapo. Number 2 is about the general discipline of the kids. I'm releasing today 65 kids back to your parents. They are all alive, apart from one who is kind of sick, but the rest are alive, very healthy. For the last 10 and a half months, your kids were here with us. Hakuna mtu alitoka shuleni akiwa mgonjwa, hakuna mtu ametoka shuleni akiwa amevunjika. Hakuna siku mtoto ametoka nyumbani shuleni akiwa na any disability ama any problem. So today I'm releasing back 65 kids to your parents to go and stay with them for a period of 2.5 months. Wazazi ni miezi miwili na nusu. Mimi nilikaa nao 10 months. Sijachokozana na mtoto. I don't think kama kuna mtoto nimechokozana na yeye. Wacha ikam January 5th. Tarehe 5 Januari, I want my kids back. The way ni wa release. Asikuja hapa kama ako na plaster kwa mkono, sijui ako na stitch kwa uso. I will blame the parents. So without wasting time, allow me to do this. Distinguished guests, dear parents and guardians, our devoted teacher, our school leadership team, and most importantly, our shining star, the PP2 and grade 3 graduates of Child of God Center. What a joyful and blessed day this is. Today we gather here to celebrate a very special milestone, the graduation of our young learners who are growing not only in knowledge, but also in character, faith, and purpose. To PP2, we are incredibly proud of you. Come to us full of wonder, and in your time here, you have learned to read, write, count, explore, and most importantly, to love learning. You've learned how to pray, to share, to be kind, and to work together. That one nitawaambia ni ukweli. Si PP2 nyumbani unajua kwa siku hizi chakula? Hello? As you prepare to join grade 1, always remember that you are a child of God, fearfully and wonderfully made. You You have a bright future ahead. We believe in you. To our grade 3 learners, hello, grade 3. To our grade 3 graduates, congratulations on completing this important phase of your education. You are leaving lower primary more confident, responsible, and independent. We have watched you grow, not just academically, but spiritually and emotionally. As you step into upper primary, take with you the values you've learned at Child of God Center, that is discipline, integrity, faith, and excellence. Let those values guide your step as you continue to become the person God created you to be. To our teachers, thank you for your tireless effort, your compassion and dedication. You have gone above and beyond to nurture these learners, both in mind and in heart. Your work is not just a profession, it is a calling, and we honor you for that. Kudos walimu. To our parents and guardians, we sincerely appreciate, or we sincerely thank you for choosing Child of God Center as your partner in education. Your faith in us, your support at home, and your collaboration with our teachers have made all the difference. This success is yours too. We have also special appreciation. I wish to take this moment to recognize the visionary leadership of our director, that is Mr. Aseneka Evans. Sir, thank you for your unwavering commitment to quality Christian education, for creating an environment where every child is seen, valued, and given the opportunity to thrive. Your leadership continues to shape a strong, God-centered foundation for generations to come. To our graduate once again, the Bible tells us in the book of Luke, that is chapter 2, verse hello. Wazazi mnasumbua watoto. Graduates. Graduates. Okay. To our graduates, once again, the Bible tells us in the book of Luke, chapter 2, verse 52. I know most of us go to church. The Bible states, and Jesus grew in wisdom and stature and in favor with God and man. As you continue with this journey, may you grow just like Jesus in wisdom, strength, and grace. Congratulations, class of 2025. We celebrate you today and we pray for God's guidance in every step of future. May God bless you as you move forward. Before I sit down, the last thing I will wish to say, even Madam will concur with me from Impact, Ndeiya Sub-County, also the private schools association, they have come together for one to transfer a kid from one school to another within Ndeiya Sub-County. You must get the approval from the previous school. So if you are preparing to transfer your kid because hujalipa school fees, una expect kumpeleka, maybe let me use my neighboring school ni Impact. They will not accept you unless I release you. Hata kama ako play group. That's why kuna mtoto alikuja hapa last term grade 4, nilimrudisha. You cannot carry the balance in another school. Ukuje uniletee hapa baadaye ni kuaccommodate, usome first term hujalipa, utanipumbaza because nilikuwa nataka population. Second term nitapile, si ndio? Third term nitapile, kuna time itafika 80,000. Then utataka kufanya nini? Utransfer. So as Ndeiya and Limuru at large, for one people to be transferred from one private school to another, lazima u get the approval of the previous school. That's what happened to one of the kids. There's a kid who came here, though the admission happened when I was away. I was forced to take that kid back to the school. The thing is, in private schools, tunataka tujengane, sivyo? I will not allow ukutoroke na deni ya shule nyingine ukuje hapa ni ku accommodate. Pia najua one day utatoroka na deni yetu, ndivyo? So what we are doing as Ndeiya and Limuru at large. So unless if you are planning, take the kid maybe far away from Limuru. Hapo utanishinda kidogo. Na sikuwe grade 3 kuendelea because utataka name it. Si ndivyo?
So let us cooperate as parents and learners. Most importantly, I'm releasing these kids, nimesema for 2.5 months. Kindly take good care of these kids. They have assignment, they have homework, they have extended work. Back at home, give them work. Are we together? Tuwalee watoto vizuri. Kwenda kwa anko, kwa auntie si makosa, but remember sasa kuna a lot of accidents zinafanyika, especially during the festive seasons. So don't allow your kids to, watoto si watalii, let them make their own money. One day they will become what? Future tourists. Ndivyo? This week unataka ende kwa auntie na Narok, next week unataka ende sijui Murang'a, next amekuwa hapa kama mtalii. So let watoto wakae pamoja because of what? Their safety. Otherwise wazazi, nataka niwashukuru sana. Nimekuwa mzazi wa watoto wenyu kwa miezi 9. Na kabla nipeane microphone, itaandikwa kwa historia. Ambia mwenzako itaandika kwa historia. Turn to your neighbor. Shika jirani yako. Shika your neighbor. Naona mtu jikoni mapochopocho inaendelea. Shika your neighbor. Kuna mtu mmoja akishika ndio nitaendelea. Tell your neighbor itaandikwa kwa historia. Wakati ulikuwa mzazi Child of God 2025. Na Teacher Steve akiwa head teacher. Kwa historia za Ndeiya and Limuru imeandikwa the only school in 2025 ambayo ilifanya mpaka watu wakatoka kwa maduka. Imagine kuna mtu aliacha customer kwa duka akakuja kuona watoto wetu during the reign of Teacher Steve, mwenye ongeangi sana, and parents know that. Mimi sikuangi na maneno ni alo unakuja ama ukuji, sivyo? But during my time, hata akuja na mwingine, hata akuja na band, but kwa historia inaandikwa wakati ulikuwa mzazi wa grade 3, wakati ulikuwa mzazi wa PP2, when your kid alikuwa na graduate na Teacher Steve akiwa the head teacher. This is the only time in the entire year kumekuwa na band. Tubarikiwe sote. So may I take this opportunity to welcome Madam. Awambie mambo mawili, then Madam ata invite our head teacher from Child of God A, who will eventually welcome our director, then director will welcome our guest. Madam, karibu.
All protocol observed. Praise God. Praise God. Hey, wazazi jameni. Praise God. God is good and all the time. Let us appreciate our teachers here. Kindly appreciate our teacher. Wanafanya kazi nzuri sana, tuwapigieni makofi. Ukiona mwalimu anaweza akatoa ripoti ya mtoto kuanzia hii muhula tuanze mpaka mahali tumefika, anafanya kazi mzuri. Hebu tuwapigieni makofi. Aya, mi nataka kuongelea mambo ambayo director head teacher ameguzia hapa. Kama unataka kutransfer mtoto kumleta Impact Academy, hatutamchukua. Tuta confirm kwa director, tumuulize kwa nini mtoto wako ametoka Child of God akakuja Impact. Tuko pamoja wazazi. Another thing that you have the long holiday. Long holiday, tafadhali mzazi, to have digital devices, hizi mambo za simu, smartphones, computer, hizo zote angalia jinsi mtoto wako anatumia hizo vitu. Tuko pamoja. Usituletee mtoto Januari kama ana tabia mbaya, kwa sababu tumeachilia watoto wakiwa na tabia nzuri. Tuko pamoja. Hakikisha Januari mtoto akikuja, hivyo ndio vile tumekupea, hivyo ndio arudi Januari. Kaa na mtoto wako hasa kwa vitabu, umfunze mambo ambayo hazielewi. Tuko pamoja. Alafu kitu ingine ni kama unajua unataka mwalimu hapa afunze mtoto holiday, unaweza ukacommunicate na yeye, ndio tukirudi shuleni tusikuwe na mambo nyingi, tusikuwe na kazi ngumu kama walimu. Tuko pamoja wazazi, tuko pamoja. Na mumekaa mmeboeka. Alafu kitu ingine ni CBC material. Kindly parent, we need those CBC material. Tukikuitisha ngoma hatuwezi tukapeleka mahali kwa sababu NEC, mtoto akifika grade 3 atafanya national exam.
Akifika grade 6 atakaa kwa deck. So those material tunaweka kwa portfolio, tunapiga mtoto picha, tukiweka kwa portfolio itathibitisha akifika grade 9 hivyo vile amefanya anafaa hakuwe wapi. Tuko pamoja wazazi? Ensure you have the portfolio. Are you together? Okay, don't have much to say. Nataka mpigie walimu makofi na naenda kuwafunza jinsi ya kupigia walimu makofi. Tuko pamoja? Clap like this. 1, aha, 1, aha, 1, 2, 3, 1. To our teacher. Are you together? Let's go. 2, 3, aha. 1, 2, 3, aha. 1, 2, 3, 1. Thank you, teachers.
Bwana asifiwe. Unajua watoto tumewazoesha ikifika saa 6:30 wanakula lunch, eh? Sasa ukiona saa hiyo wa concentrate hatuwalaumu, hata unaona hatusumbuani nao. Wazazi najua mnaweza vumilia. Kwa hivyo jinsi nilisema mwanzoni, naitwa Teacher Benson Bodoi kutoka Child of God A, shule ambayo inaongozwa bado na Mr. Evans. Mimi sina mengi ya kusema. Lengo langu la kuja hapa ni kusupport our sister school ili wazazi mjue ya kwamba Child of God sio shule ndogo. Child of God sio shule imeanza juzi. Wakati tunasema Child of God ni shule iko na miaka zaidi ya 10. Kwa hivyo wakati unaleta mtoto wako katika shule hii usikuwe na wasiwasi ati kesho itakufa, kesho itaisha. La hasha. Shule yetu ya Child of God ipo na itaendelea kuwa. Na shule ndio ikue ni wanafunzi, na hao wanafunzi wanaletwa na wazazi, na wazazi ni nyinyi. Kwa hivyo wakati tunapoendelea kujipanga kwa mwaka ujao kama shule ya Child of God, tunawaomba tu muweze kutuletea wanafunzi zaidi. Jambo lingine ni kuhusu matokeo ya watoto. Tumesomewa pale jinsi ambavyo wamefanya katika mitihani yao. Kama mzazi pia chukua fursa ili uweze kuangalia jinsi mtoto wako amefanya. Unajua pale mjini Nairobi tuko na hiyo challenge. Unajua wazazi wa Nairobi hao walienda Nairobi kutafuta vitabu ya watoto hawaoni. Ni mwalimu akishaona amesaisha, wajui kama alifanya ama hajafanya. Tuko na hiyo challenge sana. Lakini kama mzazi, tafadhali jaribu kutafuta muda, angalia kazi ya mtoto wako. Kwa hayo machache, nawatakieni siku njema. Mungu awabariki. Tukutane mwaka ujao inshallah. Asante sana.
Jambo la kwanza ni kushukuru kila mmoja ambaye amejitokeza kukuja kufurahia graduation ya watoto wetu hapa, na mengi yamesemwa, sitayarudia. Learned people don't keep repeating, si ndio? Congratulations to each and everyone who has taken this opportunity kukuja kusherekea pamoja na sisi, na nashukuru especially wazazi wetu kwa sababu ya cooperation yako kwenye hii shule. Actually, hii term mmetupea very easy time, hatujakuwa na challenges ukicompare na the other time kwa sababu ya cooperation yako. Na ile ningekusihi ni kwamba parent ukuwe tu responsible, usingoje kukumbushwa na shule ya kwamba mtoto wako ako mahali fulani anahitaji 1 2 3. Ucheze kiwewe, si ndio? Because utaniunga mkono kwa kusema ya kwamba shule yetu ina grow very rapidly. Tuko barely 2 years, lakini mnaona maajabu yenye yanafanyika, si ndio? Ni kwa sababu ya cooperation yako na yangu na shule na walimu. Na ukitaka hii ifanyike zaidi na zaidi na zaidi mpaka tuanze kuonekana kwa magazeti, kwa TV, kila mahali. It is through your struggle, my struggle na struggle ya walimu. Na I'm telling you, tunaenda mbali, tunaenda mbali, tunaenda mbali. Next year tutakuwa na graduation kubwa kuliko hii, na tutafanya ile marching pamoja na bandi yetu mpaka mbali zaidi ya pale mahali tumekuwa leo. Why? Because of your cooperation. So keep on, keep it up. Congratulations our chairperson again. Kama Mnataka tuendelee vizuri. Mkiona challenge, kwa sababu hatuko perfect, si ndio? Mkiona shule iko na challenge fulani, it is just like your father or your parent. Ukiona mzazi wako ako uchi, utamchekelea? Si utatafuta, si ndio mfunge? So the same with our school. Ukiona challenge, come meet with the administration, mnasuluhisha, tunaenda mbele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa hayo machache na mengi, ninaomba wa congratulate na kuwashukuru tena. At that juncture, ningependa kumkaribisha our guest of today, who is also the chair of BOM, at least akuje atupatie words of encouragement as a school, as parents, and also students. So welcome, the chairman. Come speak to your children, the words of wisdom, the words of blessings. Thank you.
Thank you. Msalimu tena, nisalimieni. Bwana sifiwe. Naona kama mahali hapa ingelikuwa ni mahubiri, ingelikuwa inahubiriwa hapa, mimi ningeamka tu kufanya altar call. Niulize ni nani na nani anataka kuokoka tuende nyumbani. Unajua kwa nini? Si kila mambo yote imenenwa. Si wamenena kila kitu. Sasa mimi nashindwa nitasimama niseme nini? Lakini sitakosa kitu cha kusema, si ndio? Although kabla niongee, kabla niseme kitu chochote, na ninajua haya masaa ni masaa gani. Haya masaa tunakuwa tumekula, si ndio? Mimi sitawaweka hapa kwa sababu hata mimi sasa tayari niko na njaa. You see, ni vizuri usiende ile njia hata mtu aiendi, ũgakararia rũĩ no rũgagũtwara, twahũta tũrĩ ahũtu, si ndio? Kubali tuko na njaa, lakini mimi sitaharibu masaa ya kuku. Kwa hivyo nisikilizeni tu dakika 5 peke yake. Lakini hata hivyo tumeona introduction kubwa sana imefanywa hapa na watu wengi sana wamekuwa appreciated. Nina watu wawili peke yake ningependa ku appreciate kabla sijaongea nao, pia nao najua ni watu wa maana sana. Sijui kama teacher ungetuitia Vincent for a minute. Yes. Niseme nami pia nimeshukuru sana kwa sababu ya kuwa mahali hapa. Saa zingine ninaogopaga kusikia majina. Unajua sitaki kuona kama mimi, msione kama mimi si mzazi mwenzenu, ati oh sijui ati oh BM chair akao, usiogope, niangalie mimi ni yule mnakuwa na kula kambi. Tunajipaka uvumbi huko tukikula maleke huko na maavocado na nyinyi. Si ndio? So mimi nasimama hapa tu kama mzazi mwenzenu, eh? So usiogope ati oh ni board chair, sijui nani anaongea hapa. I'm the same Charles Karanja, nitakuja kukopa kwa duka yako sukari kuota niende nayo nyumbani kama sina kitu kwa mfuko. Si ndio? Yes, I'm still like you. Si ndio? Hata next time isipokuwa ni vile inawezekana ningependa kukaa ndani na nyinyi hapa tukiongelezwa, eh? Tuongelezwe wote pamoja, eh? Si ndio? So kabla ya kusema kitu chochote ningependa nisimamishe watu wawili hapa tu appreciate pia. Nimesikia hawajatajwa lakini najua kwamba maybe ni kwa sababu ya protocol, si ndio? Mr. Vincent, hebu simama hapa tafadhali. Mr. Kang'ethe, simama hapa. Nataka tu appreciate hawa watu wawili. Si tunawajua? So you know these people. Kwanza huyu si tunamjua? Huyu ni mrafiki wa watoto wetu sana, si ndio? Hebu salimia watu. Dakika moja.
Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Kang'ethe no tũrĩ o hamwe. Mwathani aromũrathima.
Thank you so much. Anapendwa sana na watoto wetu huyu mzee, na najua hata watoto wetu wamemiss hata wakati hawajamuona. I know that. Kuna huyu jamaa anaitwa Vincent. Wakati mnaonaga watoto wetu wamekuja shuleni na wamekuja kama wameshiba, na hakuna yule anahara na hakuna anakuja na kuiungulia, ni sababu ya huyu mzee anafanya kazi kubwa sana ya kupikia watoto wetu hygienically, na anahakikisha watoto wetu wameshiba. Let us appreciate this man. Huyu jamaa maana. Salimia.
Hamjamboni nyote, si mnajua majina yangu? Haya, mbarikiwe.
God bless you na uendelee kufanya kazi nzuri. Thank you. So nitatumia muda kama wa dakika 5 hivi kama vile director pia amesema, kwa sababu nami lazima niseme mawili matatu. La kwanza niseme ya kwamba hata kama tuko na njaa, acheni tusikizane, si ndio?
First of all, niseme ya kwamba nashukuru sana mnapowaona nyinyi wazazi. Shule hii baada ya miaka miwili inayoisha sasa, tulipokuwa tunaanza, kama watu wangekuja hapa wangetuhurumia, maanake hatukukua wengi, si ndio? Eh? Ah, makaitia ikũngũithia gĩthemba kĩu mũrangũithia, mũrakenera ũguo nĩkĩ ngĩaria. Ngai, na nĩ mwaigua ndĩ board chair. Eh? Tafadhalini tusikizane dakika 5 peke yake. So, ninapotazama hii shule, ninaona hawa watoto wameketi hapa wakiwa wengi. Hata sioni jambo lingine lolote, ninaona neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu, kama sio Mungu aliyetenda haya, hatungekuwa na watoto mahali hapa. Kuna wale ambao tulikuja hapa tukiwa wazazi wa kwanza kabisa. Hata wengine wetu tulikuwa tunajionea huruma. Kama mimi nilikuwa na shida kweli. Hey, nilikosea njia ama namna gani? Maana nilikuwa na watoto wangu walikuwa wanasoma wawili peke yake. Imagine madarasa yote ni watoto wawili peke yake wako. Mpaka na naogopa kuambia, nilikuwa nawaambia mkienda nyumbani msiambie mama yenu mko wengi. Mwambie mmoja wao. Asione kama nilikosea. Maana na pale ni mimi nilisema, ni mimi nasema. Pengine alikuwa na mahali alikuwa anataka wapelekwe. Na kuanzia siku hiyo nilisema nitafanya hii shule a part of my family. Ninapokuwa naombea familia yangu, siachi maombi ya shule hii katika maombi yangu. Na nimekuwa nikiona Mungu akinijibu maombi. Kwa sababu siku ya leo naona tuko watoto tuko wengi. Hata wazazi tuko wengi. Ijapokuwa mke wangu hakuwa leo, tungekuja na yeye aone. Na nimwambie sasa, si unaona? Kuna kuambiaje? So sababu naona Mungu akitenda ametenda mambo mema. Niwaambie kitu kimoja. Wazazi, hakuna kitu kingine cha maana unachoweza kupatia mtoto wako ijapokuwa elimu. So ningependa kwamba wakati wote ambao tuko na watoto nyumbani tuwe tunawa encourage. Si ndio? Yeah? Nzuri. Hiyo kitu kingine ambacho ningependa kusema ni kwamba tuwatie watoto wetu motisha wakati tuko nao huko nyumbani. Tuoneshe umuhimu wa kusoma, umuhimu wa shule. Tukuwe tunanunulia watoto wetu hata tuzawadi hapa. Unaona akifanya kitu wewe mnunulie kazawadi. Kwa mfano sasa niulize, na sio kujivuna. Unajua sio kujivuna, si ndio? Sisi tumesema hapa hakuna kujivuna. Sisi tumesema hata kama ni mimi nilikuwa hapo bado ni mzazi. Niulize tu kwa mfano sasa, kwa mfano nikuuliza tu, ni nani leo amekuja na zawadi akapatia mtoto wake ambaye ana graduate? Nugulire mwana wake. Kila hiyo maua lazima ingekuwa, kwani kama hakuna graduation haina maua. Yes, umenunulia? Umenunulia ka kitu, si ndio? Akienda nyumbani afungue akute kazawadi pale, si ndio? Yule mtoto hatakuwa na miss, hata miss kusoma, hata miss hata kwenda shule. Wakati tuko na watoto wetu, hebuni tafadhali tuwe tunapatia motisha hata kule nyumbani wanapokuwa wako kule nyumbani pamoja na sisi. Ile jambo lingine ningependa kusema ni kwamba tunaweza hapa tukiwa watoto wadogo, tukiwa watoto wachache, na nimeona Mungu ametusaidia sana. Unajua kukosa hitilafu hapa na pale. Gutiagaga thina haha na haria hangi, si ndio? Eh? Tunasikizana wazazi? Niulize sasa kama mimi ni mkono mke nyumbani na ananipikiaga kila siku. Sasa siku moja akiweka chakula chumvi nyingi kushinda ile inafaa nimfukuze. Unojigata mutumia to nĩ aronire cumbĩ na tũire andugagira rĩrĩa rĩngĩ. We no ũingatwo tondũ nĩweka ũguo. Ũrũa nĩ ũtũra ũhũraga nguo cia mũthuri bathi. Ũngĩcina cati haha kana na ndũkwendaga rĩ, andũ no ũingatwo. Si mnakaa chini mnaongea. Si ndio? Kwa sababu hitilafu hazikosi maha. Hata kama kwa hii kazi kubwa mzuri sana vile tumeona tumefanyiwa kwa shule, unajua kuwezi kukosa hitilafu hapa na pale. Lakini ile jawabu tuko nayo ni kukaa chini tunaongea. So pengine umeona kashida mahali hapa kwa shule, hapa ama pale, tafadhali usichukue kwanza, usichukue sasa nitasema ni kauli la haraka. Pengine uko na mtoto wako unaona kama usikii vizuri wakiwa mahali hapa, jaribu tafadhali kuje tuongee tukue pamoja, na pengine ile shida tunaisuluhisha, urejeshe mtoto wako na aendelee vizuri, si ndio? So wazazi, ningependa kuwaomba tafadhali mtupatie chance nyingine next year, tuone vile tunaendelea, na najua tutaendelea vizuri. Na niseme hivi, na sijui hawa watu wote wameenda, viongozi wote wameenda. Mimi nilikuwa nataka niseme hivi, vile tuko hapa tutaenda na watoto wetu nyumbani, si ndio? Nataka kusema hivi, hata kama sijapewa ruhusa na hii bodi tuongea na watu, siku ya kufungua tukuje nao vile tumewachukua, ndio tukuje tuketi chini tuseme ya kwamba hii ni siku ya kwanza ya shule ya mwaka, tutaendeleaje, si ndio? Kwa sababu hata Biblia inasema ya kwamba tamati la jambo ni la maana sana kushinda mwanzo. Kirikiro.
Bata ukirora kiambĩrĩria. So kama tumechukua watoto wetu tumeenda nao, tukuje nao siku ya kufungua, ndio tukue tumekaa chini na viongozi tumeongea kwamba tutaenda hii njia. Na nimesikia director, ako wapi director? Kama ameenda. Director ametuambia ati next year procession tutaenda procession huko Royo. Director umesema hivyo ama hujasema? Si umesema hivyo? Na sisi tukienda tukue tukiwa wengine. Eh? Na siku hiyo tunataka tukienda procession tukue na basi mzuri, basi inaonekana na watu ni basi ya shule mzuri, si ndio? Tukienda hiyo procession basi ndio itakuwa mbele. Director, najua unaenda lakini umesikia? Si ndio? Unajua kuna mambo mengi. Niliwaambia watu hakuna kitu kingine wanapenda kununua, ni uoga peke yake. Watu wananunua uoga peke yake. Kukua tu kuona tu basi hivi, hata kama mzazi hakuwa anataka kuleta mtoto hapa, anamleta. Unajua hapa shule yetu watoto wanasoma, si ndio? Hata afya njema watoto wetu wako nayo, lakini pengine hapa na pale kuna kashida kiasi kidogo kidogo, na tutasuluhisha. But next time tukikuja hapa mtaona matunda ambayo tutakuwa tumeyavuna. Na mimi sitaendelea tena kwa sababu naona hata hewa si nzuri na tuko na njaa, tunataka kuku kwanja ndikinyagia itarite. Niona ilicoka ni abe heo. So Mungu awabariki sana wazazi. Sikukuwa na mengi. Next time, next meeting tutaongea mengi, na Bwana awabariki na watende mema.
Time for jubilation. No, congratulations. No more tribulation. I bring you good news where you cannot refuse. Oh Lord, I told you with Christ say you can never lose. Oh God, woman, man, I beg you give me your attention. Very, very soon you will share your testimony. One by one you will tell your testimony. Bigger than money, we say sweeter than honey.
Congratulations, you've seen the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. Your God is
Niulize all class reps wakiongozwa na Mama George wakuje huku mbele wagawe keki kwa wazazi wetu. Mama George, Mama Bella, Mama Franklin, class reps wetu wakuje huku. Mama Ana, tupeane keki hii kwa wazazi wetu wa siku ya leo.
Tell it to one, you I go tell it to all. Sit down on the rhythm like a king on a throne. All I butcher boy alongside the day. Two are we together in a celebration.
I have a message for you all. God has sent me to you.
Ni Amerika, mzazi wa Gianna, Melissa, mzazi wa Humphrey Mwaura, mzazi wa Mwaura. Sijaona mtu akidansi bwana, DJ iongeza volume. Mzazi wa Emmanuel, mzazi wa Emmanuel. Yes, katika Bwana. Brian Wangari, asante kwa mwaka wa 2025. Yes. Chukua. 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 Mzazi wa James Njoroge.
2 days lesser than you will hear. Congratulations.